Kwa majina naitwa Tony Alfred Kirita, ni mhariri mtendaji wa The Chanzo. Tumekusanyika hapa Rungwe Hotel kwa ajili ya mjadala juu ya fursa zinazopatikana kwenye manunuzi ya umma. Mwaka 2016 serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ambapo iliweka kwamba asilimia 30 ya manunuzi yote serikalini yao yanaenda kwenye makundi maalum, yaani vijana, wanawake, watu wenye ulemavu. Kwamba kwa kila manunuzi yanayofanyika kila mwaka serikalini, asilimia 30 zio zinaenda kwenye hizi biashara za makundi maalum. Lakini tulivyofanya utafiti, kitu cha kwanza tulichokiona ni kwamba toka 2016 mpaka sasa ile sheria haijafanikiwa kutekelezwa inavyotakiwa, kwani ni asilimia 6 tu ya taasisi nunuzi za serikali ndizo zilizoweza kutenga toka kipindi hicho. Lakini kitu kingine, ukilinganisha Tanzania kwa mfano na nchi nyingine ambazo zinazofuata mfumo kama huu wa kutenga asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum. Mfano Kenya, wenzetu wanafanya hivyo. Kenya wameanza 2013 ila mpaka 2019 unaweza kuona wao zaidi ya trilioni 1.7 ziliweza kutengwa kwa makundi maalum na zikaenda kwa makundi maalum. Ila hapa kwetu toka sheria imeanza 2016 mpaka 2021 ni milioni 648 tu ndo ziliweza kutengwa. Lakini ni nini kinachosababisha kwamba hii sheria isiweze kufanya kazi? Je, ni sheria mbaya? Sheria sio mbaya, ni fursa nzuri na ni sera nzuri sana. Kinachofanyika isiweze kufanya kazi, kitu cha kwanza ni ufahamu. Bado makundi maalum hayafahamu kama kuna hii fursa. Lakini kitu cha pili, bado hakuna mwamko ndani ya taasisi nunuzi kuweza kusimamia hii fursa. Tumeweza kuona kuwa kuna mwamko kwa mfano kwa ile mikopo ya asilimia 10, jambo ambalo limekuwa tofauti kwenye hii fursa ya asilimia 30. Kwa hiyo hakuna bado mwamko. Na hakuna mwamko kwa sababu kwenye upande wa usimamizi, kwa upande wa PPRA bado hana meno ya kuziwajibisha hizi taasisi. Kwa hiyo, lakini kitu cha mwisho kabisa ni kwamba ile sheria ilivyokaa, sheria inasema kwamba ili ushiriki kwenye hizi fursa lazima uwe kwenye makundi. Hii ni tofauti na wenzetu, kwa mfano Kenya. Kwa Kenya ni kwamba ili ushiriki hii fursa ni lazima uwe kijana, mwanamke au mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo unaweza ukawa na kampuni, unaweza ukawa ni mfanyabiashara mwenyewe au ukawa kwenye partnership. Hapa inakutaka lazima uwe kwenye makundi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tayari inawaondoa baadhi ya watu, kwa sababu tayari kuna vijana, kuna wanawake, wana makampuni, wana biashara ambao wangetaka kuingia kwenye hii fursa.
Shamira Mshangama ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke na Uongozi. Leo tuko hapa kushirikiana na wenzetu The Chanzo, lakini Tanzania Youth Vision Association TYVA kuliangalia swala hili la manunuzi ya umma kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na sisi tumefanya hivi kwa sababu tafiti ambayo tumeifanya imeonyesha changamoto kubwa ambayo inawafanya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu hawashiriki katika michakato hii ama fursa hii ya manunuzi ya umma ni kwa sababu ya vijana wengi hawana ujuzi. Kwa hiyo sisi leo tumeamua kukutana hapa King D Hotel Rungwe pamoja na vijana na wanawake kuwapa hii fursa ya kupata hii elimu, kupata hii taarifa. Tumekuwa na wadau mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja, lakini taasisi zinazohusika na masuala ya manunuzi ya umma. Na hii haiishii hapa. Leo ni mwanzo, tumeanza kutoa elimu, kutoa taarifa. Leo ni mwanzo, tumeanza kutoa elimu lakini pia kutoa taarifa, na tumejipanga kwenda kukutana, kukaa kwenye meza kujadili na hizi taasisi zinazohusika na masuala ya manunuzi ya umma, kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukaweka mazingira rafiki kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuweza kuingia, kwa sababu hii asilimia 30 ni yetu sisi vijana na wanawake na watu wenye ulemavu pamoja na wazee, lakini bado vijana hawako mbele. Lakini pia tuna kitu ambacho tunatamani sana kibadilike katika hii sheria, na hii ni ile asilimia ambayo wanawake wanapatiwa. Wanawake wanapewa 5%, wazee wanapewa 5%, watu wenye ulemavu wanapewa 10%, vijana wanapewa 10%. Kwa hiyo sisi kama wanawake watetezi wa haki za wanawake tunatamani pia wanawake wasipewe 5%, kwa sababu hata ukiangalia katika sensa iliyofanyika mwaka jana wanawake ni wengi zaidi ya 50%, lakini leo katika fursa kama hizi muhimu wanawake wanapewa 5%. Kwa hiyo sisi wito wetu wanawake wapewe 10% kwa sababu ni kundi muhimu katika jamii.
Naitwa Gwakisa Bapala, ni kaimu mkurugenzi huduma za taasisi, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.
Ushiriki wetu katika warsha hii ambayo imeandaliwa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, lakini tumepata mwaliko kutoka TYVA ambayo ni Tanzania Youth Vision Association, ni katika jitihada zetu za kuendelea kuhamasisha makundi maalum ili yaweze kunufaika na asilimia 30 ambayo imetolewa na mwongozo wa manunuzi ya umma. Baraza lina wajibu wa kuhamasisha, kuhakikisha kwamba Watanzania katika kila mahali ambapo tunakutana wanapata fursa ya kuelewa ni kwa nini kama serikali imetoa hiyo fursa ili waweze kunufaika. Tunafahamu kuna changamoto kadhaa ambazo tafiti mbalimbali zimeainisha. Kwa hiyo hata kwa tafiti ambayo imewasilishwa hapa leo imeainishwa kwamba kuna baadhi ya taasisi nunuzi hazifahamu uwepo wa mwongozo huu. Kwa hiyo sisi kama baraza tutahakikisha kwamba taasisi nunuzi, lakini kama haitoshi kuna taasisi zinazowezesha makundi maalum ambazo zinaitwa Special Group Supporting Entity. Hizi nazo zipo, lakini hawa walengwa ambao ni makundi maalum kwa maana wanawake ambao wananufaika na asilimia 30 hawazifahamu, kiasi kwamba mwongozo upo toka 2016, lakini kutokana na tafiti inaonyesha kwamba kama asilimia 6 tu wamenufaika. Yote ni kwa sababu taarifa za wale wote wanaohusika, akiwemo wale wadau wenyewe ambao serikali imewatengea hiyo asilimia 30 hawana taarifa. Kwa hiyo kama baraza ambao sisi tuna wajibu wa kujenga uwezo, kuratibu na kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kila fursa ya kiuchumi, tunaichukulia hii swala la manunuzi ya umma kama ni fursa kubwa sana, ukizingatia zaidi ya asilimia 85 ya manunuzi ya umma yanakwenda zaidi ya asilimia 85 ya bajeti ya serikali inakwenda kwenye manunuzi ya umma. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba katika asilimia 85 basi mikakati makusudi, mikakati mahususi inaandaliwa, inatekelezwa ili angalau asilimia 30 ya haya manunuzi yaende kwenye makundi maalum kama ambavyo vimetajwa katika mwongozo wa manunuzi ya umma ambao umetolewa mwaka 2016.